Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Baba, tunakutukuza kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Pe makofi mazuri, asanteni sana kwaya, Mungu awabariki. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Hautabaki ulivyokuja. Sema amen. Ngapi nataka kujua leo utatoka namna gani hapa? Kama unataka kujua sema haleluya. Niliona neno kwenye Biblia na anachosema kwa mmoja anasema kwa wote. Amen. Ni wiki ambayo haitakuacha ulivyo. Itakuwa kwako wiki ya kihistoria. Wengine wetu itakuwa mwanzo mpya. Sema amina iliyo hai. Tutaanza kujitambua na kujijua sisi ni nani. Na hauwezi kujitambua na ukabaki ulivyo. Kwa sababu kujitambua kwako kutabadilisha unachoweza kufanya. Kuna mambo ambayo watu hawawezi kufanya kwa sababu hawajajua uwezo na walivyo. Lakini naamini kupitia siku hizi 7 mpaka kilele chetu cha mkesha wa kata na shoka, hautabaki ulivyo katika jina la Yesu. Niliona neno katika Isaya sura ya 41 mstari wa 13 hadi wa 16. Wangapi wako tayari kuliona neno la Bwana leo? Haleluya. Now, Biblia inasema hivi, sikiliza kwa makini. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nitakuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Na naamini Mungu anaongea na mtu hapa. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nitakuambia usiogope. So sijui unakabiliana na nini, lakini nasikia Mungu anasema usiogope. Mungu akisema usiogope, relax. Sema amina iliyo hai. Fanya nini? Relax. Maana yeye ni Mungu, ana uwezo wa kufanya chochote. So tunamwona mtu hapa ambaye anakabiliana na maadui waliomzidi uwezo, wakubwa wanaotisha. And then Mungu anaanza kumwambia, huenda ni neno la kinabii la mtu hapa. Anamwambia relax, nitakushika mkono wako wa kuume. Na usikiliza, Mungu akisema nitakusaidia. Maombi kama tunavyoongelea kuhusu ukuhani yanakupeleka mahali ambapo Mungu anakusaidia. So mistari michache chini hapa tutaona Mungu akimsaidia mtu ni kitu gani kinatokea. Angalia mstari wa 14, anasema hivi: usiogope Yakobo uliye mdudu. Unajua kinachofanya uogope ni kwa sababu ya unavyojiona. Mdudu. Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli hao ni wadudu. Mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako na mtakatifu wa Israeli. Mungu anaambia mdudu, kalababosha. Anaambia mdudu, nitakusaidia. Kama unajiona mdudu leo, nina habari njema. Bwana anasema hivi, nitakusaidia. Sasa tuone mdudu akisaidiwa anafanya nini? Mstari unaofuata Anasema tazama wewe mdudu, nitakufanya kwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utafikisha milima na kuisaga, nawe utafanya mlima kuwa kama kotalabahada. Kinachoweza kubadilisha mdudu kuwa chombo kikali kipya cha kufikisha milima. Oh my goodness, sakatalabaha. Nitakusaidia wewe unayejiona mdudu. Anasema tazama nitakufanya. Tunapodeal na Mungu sio mwanadamu. Ana uwezo wa kufanya chochote kitoke ndani yako na dunia hii ishangae. Huyu ndio mtu ambaye tulikuwa tunadhani ni mnyonge. I prophesy kupitia mfungo huu wa siku 7, waliojiona wadudu wafanyike vyombo vikali vipya ambavyo Bwana atavitumia kufanya mambo ya ajabu duniani. Kama ni wewe, sema amina iliyo hai. Ni namna gani mdudu anaweza kugeuka kuwa chombo mikononi mwa Bwana? Ni kwa teknoloji ya maombi. Thank you Jesus. Sema hallelujah. So tunaangalia leo siku hii ya tano, tunaendelea na kuhani na madhabahu. Kuhani na madhabahu. Nilianza kutafsiri hili neno ukuhani toka siku ya kwanza, na nikasema kupitia ukuhani Mungu aliziumba mbingu na nchi, na kupitia ukuhani Mungu anaziendesha mbingu na ukuhani. So Mungu anatawala kwa njia ya ukuhani. Ukiangalia mbingu ilivyo, ukisoma maandiko, ukisoma kitabu cha Isaya, ukisoma kitabu cha Ufunuo, utaanza kuona mbingu ilivyo. So mbingu inaendeshwa kwa njia ya kuhani, na Mungu anaendesha dunia hii tunayoishi ndani kwa njia ya ukuhani. Na ndio njia hiyo hiyo hata shetani anaendesha ufalme wake kwa njia ya ukuhani. Kuna kitu kinaitwa ulimwengu na kuna kitu kinaitwa dunia. Amen. Shetani anaitwa Mungu wa nini? Nani anajua? Anaitwa Mungu wa nini? Sio wa dunia. Wa nini? Anaitwa nani? Shetani anaitwa nani? Anakumbuka shetani anaitwa nani katika Biblia? Ni Mungu wa the God. Ni Mungu wa wapi? Hebu angalia vizuri kwenye Biblia yako ili uwe na ujasiri. Ni Mungu wa nini uliyepata? Kiingereza kinasema the God of this world. Then Kiswahili kama kimesema dunia, then kimepotosha wengi. Anasema Mungu wa nini? The God of this world. Kiswahili kinasemaje? Mungu wa nini? Mungu wa dunia. Ni mstari gani? Wakorintho wa pili 4:4. Hebu tupe huo mstari alafu nikuonyeshe vile tunakosea. Anasema for I know. Wakorintho wa pili 4. Wakorintho wa pili 4. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Now twende kwenye Kiingereza uone vitu viwili ambavyo nataka uvielewe. In whom the God of this world has blinded the mind of them. The God of this world. Now Biblia inaposema the God of this world ni Mungu sio wa dunia, wa ulimwengu. Mungu wa ulimwengu huu. Hebu tuangalie tafsiri ya neno, tafsiri ya Biblia ya neno, alafu tuje. Bado hawajapatia.
Habari za Mungu wa dunia hii. Sasa kuna vitu viwili vinaitwa ulimwengu na dunia. Ulimwengu na dunia. Hii ni habari njema. Wow, habari njema. Tupigie makofi habari njema hapa. Habari njema imepatia. Hawaamini kwa sababu Mungu wa ulimwengu huu amezitia giza akili zao wasipate kuona wazi mwanga wa habari njema. So hii ndiyo right. Ukisoma Biblia yako ya Kiingereza unaweza kucross pale, sio dunia. Maana tunapozungumzia dunia tunaongelea kuhusu physical structure, tunaongelea kuhusu ardhi, tunaongelea kuhusu miti, tunaongelea, lakini tukisoma kuhusu ulimwengu tunaongelea kuhusu mfumo. Umenielewa? Tunaongelea kuhusu system, mfumo wa ulimwengu. Kuna njia za ulimwengu. Na Mungu, shetani sio Mungu wa dunia. Shetani ni Mungu wa ulimwengu. Kuna system yake inayofanya kazi duniani. Yeye sio Mungu wa dunia. Mungu wa mbinguni, Baba yetu ndiye aliumba dunia, ndiye Mungu wa dunia. Lakini shetani ni Mungu wa ulimwengu. Na ulimwengu ni nini? Ni system, ni mfumo fulani unaoendesha dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Now angalia katika kitabu cha, hivi sivyo ambavyo nimekuja kuhubiri, lakini kukusaidia katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 2. Haleluya. Haleluya. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Hebu tuende Kiingereza imesemaje? Be not confounded to this world. Sasa unaona tena pale, to this world. World ni system, ni mfumo. World. Now pale tungesema be not confounded, kama tutatumia Kiswahili kama vile wamesema, tutasema be not confounded to this earth, yani dunia. Lakini sivyo. Anasema be not confounded to this world. World, kuna mfumo wa namna watu wa duniani wanavyowaza. Watu wa ulimwengu, sio watu wa dunia, watu wa ulimwengu wanavyowaza. Sema haleluya. Sema tena haleluya. So Mungu anaendesha dunia hii kwa njia ya ukuhani. Na tukienda katika Waibrania sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utagundua ya kwamba dunia inaendeshwa sasa hivi kwa njia ya ukuhani. Waibrania sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, basi katika hayo tunayosema, haleluya, neno lililo kuu ndio hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Mstari unaofuata tutasoma mpaka wa 6. Mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Mstari wa 3 anasema, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Unapozungumzia kuhusu kuhani, kuhani lazima awe mtoaji. Tunaongea kuhusu kwa nini ukuhani wetu hauna nguvu, udhaifu wa ukuhani wetu. Anasema maana kila kuhani mkuu auwekwa ili kutoa vipawa na dhabihu. Ninatamani katika mwezi wa 11 tarehe 1 mpaka tarehe 7 nitaendelea na hili somo na nitaenda kwenye dimension zingine. Nisikie mtu aseme amina. Naamini hapo tutakutana na hiki kitu kinaitwa dhabihu na vipawa. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa, kuhani wa Bwana. Kama kwa mfano umekuja katika ibada hii, tumekuja kufanya huduma ya ukuhani.
Haujaja tu kusikiliza, tumekuja kufanya ministry of priesthood. Na moja ya kitu ambacho tumekuja kufanya ni kuabudu na kutoa shukrani. Tutavizungumzia baadaye, nafikiri kwenye mkesha. Kuabudu na kushukuru, tunatoa dhabihu zetu kama makuhani wa Bwana. And then anasema huyu naye ambaye anamzungumzia Yesu, lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Oh my goodness, utabarikiwa leo katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 4 anasema hivi, anasema kama angekuwa juu ya nchi, kama angekuwa duniani, anasema asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. Sheria inaagiza ya kwamba kila kuhani awe mtoaji. Nguvu ya ukuhani wako ipo katika kutoa kwako. Na angalia mstari unaofuata. Anasema watumikao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Sikiliza tena, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Nao Musa alikuwa anapewa kuanzisha huduma ya kuhani, na Mungu akampa pattern ni namna gani lile hema litakavyotengenezwa na makuhani wataingiaje katika ile hema ili kukutana na Mungu kama makuhani. Na mstari wa 6 unasema hivi, anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Huyu ni Yesu ambaye sasa hivi yupo kwenye huduma. Kumbuka anaendelea kutuombea. Yeye ni mwombezi wetu mbinguni. So anaendelea na huduma yake ya ukuhani kama alivyokuwa hapa duniani ndivyo anavyoendelea mbinguni, na akasema kama alivyo ndivyo sisi tunavyopaswa kuwa. Kumbuka ni yule yule Yesu, ni yule yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Ukuhani wake haukuanza tu wakati ametuokoa amekuja duniani. Ukuhani wake umetoka milele na unakwenda milele. Utashangaa tutakapofika mbinguni tutaendelea na huduma ya kukuhani kumwabudu Bwana, kumtukuza Bwana. Kama watakatifu wanavyomwabudu Bwana leo, ndivyo huduma ya ukuhani itaendelea. So Mungu anaendesha dunia hii kwa huduma ya kikuhani. Nisikie mtu aseme amina iliyo haya. So ukuhani ni huduma ya milele. Tunaambiwa katika Ufunuo sura ya 13 ule mstari wa 8, kabla dunia haijaumbwa kabisa, tunaambiwa katika Ufunuo 13 mstari wa 8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watasujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia hii. So huduma yake ilikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia hii kuwekwa. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Ninakuja tu kutaarifu ya kwamba Mungu anaendesha dunia hii kwa huduma ya kikuhani. So huduma ya kikuhani ilianza hata kabla misingi ya dunia kuwekwa. Na Mungu anategemeza dunia hii kwa huduma hiyo hiyo ya kikuhani. Aliumba kikuhani maligadoska na anaitegemeza kikuhani. Hey, sema amina iliyo hai. Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mama Njao, tuko pamoja. Haleluya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na tuangalie namna gani Mungu alivyoziumba mbingu na nchi. Angalia mstari unaofuata, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Anasema Roho wa Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3 anasema hivi, Mungu akasema iwe nuru, na ikafanya nini? Ikawa nuru. Mungu akafanya nini? Mungu akasema. Huduma ya kuhani imeanza tena. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaona nuru Kaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5 anasema hivi, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari unaofuata anasema Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Na wote tukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo tunamwona Mungu akiumba, na anaumba namna gani? Tunaona Waibrania, wakati Paulo mwandishi wa kitabu cha Ibrania hajajulikana sana, wanadhani ni Paulo lakini hawana uhakika mpaka leo. Wasomi wa Biblia wanasema hajajulikana mwandishi halisi wa kitabu cha Waibrania. Lakini katika Waibrania ukisoma katika Waibrania 11 mstari wa 6, Waibrania 11 uangalie mstari wa 3, tuangalie mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani anasema tuwafahamu ya kwamba Mungu aliumbwa, anasema ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri. Sema amina iliyo hai. Na Mungu alikuwa na imani akijua ya kwamba chochote atachokisema kitakwenda kutokea. Na anasema kwa imani tuwafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Mungu afungue ufahamu wa mtu leo, maana mahali tunapokwenda kunahitaji kuelewa, na ukielewa hautabaki wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Aliumba kikuhani, alisema iwe nuru, na tunakuja kuambiwa katika Waebrania kwamba aliumba ulimwengu kwa imani. Ulimwengu uliumbwa kwa imani. Kuna ulimwengu uliumbwa kwa imani. Kila kitu tunachokiona ulimwenguni kinachoonekana na kisichoonekana, vyote viliumbwa kwa imani. Then huyu mwanadamu ambaye wewe na mimi tukaumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kumbuka anasema tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Then tukashuka kwenye Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 10. Halebo satalaba. Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 10, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Sema fire. Sema tena fire. Ina maana sasa Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, hata baada ya anguko, then Yesu akaja kwa huduma ya kikuhani akatukomboa. Na alipotukomboa kwa huduma ya kikuhani akatufanya kuwa ufalme na makuhani. Sasa wewe ni watu wawili. Wewe ni nani? Wewe ni mfalme. Wewe ni nani? Wewe ni kuhani. Mungu ni mfalme wa wafalme. Hapa duniani kuna wafalme, kule mbinguni tuna mfalme. Hapa duniani kuna wafalme, huko mbinguni tuna mfalme. Yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Kalabo sepradia. Yesu ni kuhani mkuu, na juu kule ni kuhani mkuu, na hapa chini kuna makuhani. Korabashanda labaya. Kama ni wewe sema haleluya. Kama ni wewe sema haleluya. Anasema na hawa makuhani wa chini wamiliki juu ya nchi. Tuko hapa kuestablish ufalme wa Bwana katika familia yako, ufalme wa Bwana mahali pako pa kazi, ufalme wa Bwana kwenye mitaa unayokaa, ufalme wa Bwana. Alababosa pradia. Pokea neema leo katika jina la Yesu Kristo. My goodness. Sema amina iliyo hai. Now sikiliza. Unapoamini, sikiliza kwa makini. Unapoamini kile alichosema Mungu. Unapoamini kile alichosema Mungu kwa habari ya maisha yako. Unapoamini kile alichosema Mungu kwa habari ya hali yako, then unaamini alichosema Mungu. Na unapoamini alichosema Mungu, na wewe kama kuhani unakisema maligadoskapa. Na sikiliza kwa makini hapa usikosee. Unapoamini alichosema, cha kwanza unasema kwa Mungu, hiyo ni ukuhani. Then unaongelesha hali, hiyo ni ufalme. So alabosa, tunaposema kwa Mungu, amen, tunaposema kwa Mungu kuomba, tunafanya huduma ya kikuhani. Anayesema kwa Mungu badala ya wanadamu. So tunasema kwa Mungu. Can you imagine tunavyoongea sasa hivi, Yesu anamwambia kitu Mungu kwa habari yako. Yeye anafanya huduma ya kikuhani, anadumu kutuombea. Anasema kwa Baba mambo kwa habari ya Emanueli, na asemi mabaya. Yeye sio mshtaki, yeye anatutetea, yeye anatupigania. So yeye anafanya huduma ya kikuhani. Kuhani ni nani? Anayesema na Mungu na Mungu anasema na yeye. Na mfalme ni nani? Mfalme ni anayesema na vitu, anasema na hali, tunasema na adui, tunasema na changamoto zetu, tunasema tukijua sisi ni nani, tunasema na vitu, na kama vinavyomsikia Mungu ndivyo vitakavyo. Shalabahana rabasopredia gadoska. Huduma mbili, kuhani na mfalme. Sema haleluya. Kuna mtu anaenda kubadilisha ulimwengu wake dakika sio nyingi. The devil will be in trouble. Na wajibu mkubwa wa kuhani ni maombi. Hiyo ndio the highest responsibility. Wajibu mkuu wa kuhani ni huduma ya maombi. Waibrania sura ya 7 mstari wa 25. Thank you Jesus. Waibrania 7 mstari wa 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa hao wanaomjia, wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili kuwaombea, ili kuwaombea. Yu hai siku zote, ili siku zote is a permanent responsibility. Ni wajibu wa kudumu ambao hauna kikomo. Huduma ya maombi ndio huduma ya kwanza kubwa ya mtu anayeitwa kuhani. Haujui unachojizuia, unachojinyima, unachojiharibia unapoacha kuomba. Yesu akasema imempasa kila mtu kuomba. Kama we ni mtu unapaswa kuomba. Imempaswa kila mtu kuomba na wala asikate tamaa. Kuomba is a permanent ministry. Na utashangaa kwa nini maisha yako yako hivyo yalivyo. Naomba jioni ya leo kuna kitu kiamke ndani yako na hautabaki ulivyo katika jina la Yesu. Kwa wana wa Mungu, maombi sio mbadala. It's not an optional. Ni command, ni amri, ni amri, ni amri.
Ashukuriwe Mungu aliyeniambia nikiwa Kenya ya kwamba nilete kanisa katika mwisho wa mwaka huu mahali pa maombi, na ninaamini ya kwamba unaposikia sauti ya kuhani wako aleboska pradia, na kama kuhani maliga dosa uliyekaa chini ya utaratibu, uliyekaa chini ya mamlaka, unapofuata mamlaka tunaposikia kutoka kwake, ninakuhakikishia mwaka huu utaumaliza kwa ushindi mkubwa, na mwaka mpya unapoanza utakuwa mwaka wa next level katika maisha yako. Sema amina iliyo hai. Nao tunapoomba tunaanza kutawala. Maana maombi yanauleta ufalme wa Mungu kwetu, na ufalme wa Mungu ndio ufalme wetu. Alabosa karahadaya. Hatujaumbwa kufanikiwa kwenye dunia, tumetengenezwa kufanikiwa katika ufalme wa Mungu. Helebosa, sio duniani. Nafikiri umenielewa. Mama Angel amenielewa vizuri. Sema amina iliyo hai. Tunaongea kuhusu hatujaitwa kufanikiwa ulimwenguni. Huo sio mfano wetu, mfumo wetu. Tumeitwa kufanikiwa duniani. Kwa njia gani? Kwa ufalme. Wakati unasema ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni uje, ni kama umemweka samaki kwenye maji, hauhitaji kumwonyesha namna ya kupaa. Ukiona kushindwa kwenye eneo lolote, kuna kitu kimepungukua. Halabasa, kuna kitu kimepungukia. Tunaposema ufalme wa mbinguni uje, maana hapo ndipo mahali ambapo dominion, utawala wetu, nguvu zetu, uwezo wetu ulipo. Kuna kitu kinafanyika. Sikiliza kwa makini. Na njia ya kuleta ufalme wa Mungu, Mungu ameamini, ameipa thamana maombi. Huduma yetu kubwa, kila mwamini. Katika Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 12. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 12 anasema, kisha akatwaa chetezo. Hebu tuwapigie watu wa media makofi. Leo wanaenda kiroho sana. Watu wa IT, Mungu awabariki huko juu. Kisha akatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto, yakatoka katika madhabahu iliyo mbele za Bwana. Nisikilize kwa makini, maana hapa utashika moto wewe. Na konzi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye anasema atauleta ndani ya pazia. Sikiliza kwa makini. Na anapewa utaratibu. Musa anatoa pattern, maana yeye ndiye aliona mbinguni, aliona vile huduma hii inafanywa, aliona vile Mungu anavyotaka mambo yatendeke hapa. Anatoa maelekezo. Kuhani wa Mungu ni muhimu kukaa na neno la Bwana, ujue namna, njia za kumfikia Mungu na njia za kuongea na Mungu. Anamwonyesha hapo. Kisha atatua chetezo kilichojaa makaa ya moto itokayo katika madhabahu iliyo mbele ya Bwana, na kosi mbili ya uvumba mzuri iliyopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Angalia mstari wa 13, anasema kisha atautia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi ule, anasema ili moshi, sikiliza, ili moshi wa ule uvumba ukakistiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Korababosi akatalaba. Makuhani wa Bwana, wewe unaelala usiombe, wewe unaekaa bila maombi, wewe unayekimbia maombi, wewe unayeogopa maombi, sikiliza, haujui ya kwamba ndani ya maombi hapo ndipo uzima wako. Ayaba katola bayaba, hapo ndipo uzima wako. That is where your life as a priest, uzima wako upo katika maombi. Nisikilize wana wa Mungu, maliga doskopradia gadasabradia. Wakati Haruni alishiriki katika kumsema Musa, Oh, wakati Haruni alishiriki katika kumsema Musa, then Mungu akakasirika, na Mungu alipokasirika, mtu aliyempiga na ukoma mbaya sana, hakumpiga Haruni ingawaje alishiriki. Kwa nini? Alabos kabradia. Miriam akapigwa na ukoma. Kwa nini? Mungu akasema, kwa nini mmemsema mtumishi wangu Musa? Alikuwa mdogo wao, alikuwa amekiuka, ameoa kinyume na utaratibu wa Mungu aliyoweka, lakini hawakuruhusiwa kumsema Musa kwa sababu ni kuhani wa Bwana. Inapofika kwenye ukuhani hakuna ndugu, hakuna dada, hakuna mdogo. Hii ni ofisi ambayo haiendani, sio mtoto wako. This is a higher office ambayo inahitaji heshima. Wewe hauwezi kuongelea huyo mtu ambaye tena sio mtu, yeye ni kuhani wa Bwana, hamruhusiwi. Wakati, oh my goodness, wakati Mariamu alishiriki na Haruni akashiriki, Mariamu akapigwa ukoma. La, unisikilize, kwa nini Haruni hakupigwa ukoma? Maandiko yanasema hivi, ni kwa sababu alikuwa amevaa vazi la kikuhani, lakini siku ambayo Musa alimvua vazi Haruni and then Haruni akafa, ni wakati alivuliwa vazi. Oh my goodness. Hey, alipovuliwa vazi akafa. Na sikiliza, kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi halabosha moshi. Hapa tunaongea kuhusu maombi, tunaongea kuhusu uvumba, ili moshi wa ule uvumba ukakistiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Maana ni ndani ya ule uvumba ndipo uzima wake ulipo, maombi yake yanapofunika kile kiti cha enzi. Prahadoska pradia. Holy Ghost. Kalababoskaya. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Wajibu wetu mkubwa kama makuhani wa Bwana, it is dangerous to lazy in prayer. Ni hatari kuzembea katika maombi, unaweza kufa. Kwa nini? Tumeitwa kufukiza uvumba, na uvumba wetu ndio unaoamua maombi. Yaani kila kitu katika maisha yako lazima kijae moshi, uvumba. Unasikia chenye Yakobo alisema katika Yakobo 4:2, anasema wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Unasikia chenye alisema hapo? Anasema wala, sehemu ya mwisho, wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Na angalia maneno ambayo Yesu aliyasema katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 24. Oh Jesus. Anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Anasema ombeni nanyi mtapata. Anasema furaha yenu iwe timilifu. Nataka nikwambie, ukitaka kuishi maisha ya furaha, ujue njia ya maombi. I'm telling you the truth. Kila palipo na upungufu, kila palipo na udhaifu, kila palipo na dharau, palipo na magonjwa, kila pasipo na furaha, kilichokosekana ni furaha, pasipo na furaha, kilichokosekana ni maombi. Kila mara unaposhuka katika maombi, kuna kitu kinakufa ndani yako. Yesu akasema, anasema ombeni nanyi mtapata. Now, palipo na mapungufu pana kukosekana kwa maombi. Ombeni nanyi mtapata. Anasema furaha yenu iwe timilifu. Kama unataka kuishi maisha ya furaha, then usicheze na huduma ya maombi. Maana ni katika maombi tunapata nguvu. Now, sikiliza nikupe mfano wa kitu kilicho dhahiri ambacho tunakitumia kila siku, simu. Simu yako kama ni iPhone au Samsung ina uwezo wa kufanya mambo mengi mengi mno.
Especially sasa hivi mambo mengi. Lakini ile simu inapokosa power, inapokosa moto, pamoja na uwezo mkubwa ilionao, inakuwa useless. Now sikiliza, hiyo hiyo simu inapokuwa na moto mdogo, kuna functions haziwezi kufanya. Inafika wakati ambapo kuna picha, unataka kuchukua picha, lakini ina kamawe kamoja au imeenda red. Ukijaribu kupiga picha haiwezi, ingawaje inawaka. Kwa nini? Moto mdogo. Na kuna mambo katika maisha yako hayataweza kufanyika japo umebeba ukuu, umebeba bomu, umebeba uwezo mkubwa ndani yako, lakini kwa kukosa nguvu unashindwa kufanya. Kwa nini? Umekosa nguvu. Tunapoomba tuna charge simu zetu, tuna charge maisha yetu ili kufanya Mungu amewekeza so much. Mungu alisema iwe nuru na ikawa nuru. Nataka nikuambie kila kitu ambacho utahitaji dunia hii, mabilioni yote ya pesa, matrilioni yote ya pesa, kila heshima na utukufu tayari Mungu ameweka ndani yako. Havitoki pengine, viko ndani yako. Kila kitu kiko ndani yako. Kama vile Mungu alisema na iwe na ikawa. Everything you will need on this world Mungu amekiload ndani yako. Maandiko anasema umilele uko ndani yako. Malega doska anasema ufalme uko ndani yako. So tunapoomba tuna uwezo wa kurelease, wa kuachilia mahitaji yetu yako ndani yetu. Tumekosa kuomba, kuachilia. Kuna njia tu moja ya kuachilia hivi vitu ambavyo Mungu ametuloda kwenye maisha yetu, na njia ndio hii ya korabashata la manaska palaba. Haya, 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 haya. Hey. Hey. Tunapoomba tuna charge maisha yetu. Sikiliza, wakati Elia alikuwa mlimani, tumesoma habari zake juzi, akaomba mara ya kwanza hakuona kitu. Akaomba mara ya pili hakuona kitu. Charge low. Akaomba mara ya tatu, bado charge ni ndogo, haiwezi kufungua mbingu. Akaomba mara ya nne, charge low. Mbingu haziwezi kusikia sauti ya mtu dhaifu wa namna hiyo. Akaomba tano, charge low. Mbingu haiwezi kusikia mtu mwenye hiyo capacity. Akaomba sita, charge low, hawezi kufungua mbingu. Alipoomba saba, charge high, mbingu ikasema ninasikia, na kwa maombi akafungua mbingu. Unaweza kuishi dunia hii na chini ya mbingu zilizo wazi kwa sababu ya siri hii, na ukafungua mbingu zako, mambo yakatokea, dunia ikashangaa, kwa sababu najua technology ya kuishi chini ya mbingu wazi through the art and the mystery of prayer. Kuna level ya charge inaweza kufanya kazi. Kuna level, usidhani hauwezi. Kuna viwango ambavyo unahitaji kusafiri na kufikia ili greatness, ili ukuu ulio ndani yako ukafunue. Una nguvu chache, oh my goodness, hawezi kuleta ka generator kadogo kakaendesha mfumo wa umeme mahali hapa kama sio kubwa ya kutosha. Huenda ka generator kako ni kadogo, kila unapojaribu kuwasha taa inazima ka generator. Unadhani una shida, tatizo liko kwenye generator ndogo. You need to catch fire. Malika dabaskapalaya.
Unadhani una matatizo, hauna matatizo. Nimekuja kuambia tatizo lako liliko, hauna shida. Nimekuja kuonyesha malika duska bradia gadosa, kinachosubiriwa katika maisha yako ni huduma ya ukuhani. Ujue ayamazu bradia gadoska, huduma hiyo inasubiriwa, dunia inasubiri, maisha yako inasubiri, kizazi chako kinasubiri. Wakati utainuka na kusema sasa ni Lazima kila kitu kwenye maisha yetu kifunikwe kwa uvumba. Halababosi alabayaba. Kila kitu kifunikwe kwa uvumba, sio uvumba mchache. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 8 mstari wa 2, utapata muda. Anasema, nami nikaona wale malaika saba, wanasema wamesimama mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Mstari wa 3 Biblia inasema, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, akapewa uvumba mwingi, akapewa uvumba mwingi. Malaika amesubiri mbele yako, kauvumba unakalababosa unako generator, kauvumba unakojaribu kutoa hakawezi, hakatoshi, hakatoshi. Umelala sana, unaongea umbea mno, haujatosha kugenerate uvumba wa kutosha kufunika ndoa yako, haujagenerate uvumba wa kutosha kufunika uchumi wako, haujagenerate uvumba wa kutosha kuinua hatima yako, kuvuka hiyo dari ambayo imeshinda watu, iliyoshinda watu kwenye mji huo. Oh, I pray in the name of Jesus ya kwamba nguvu za Bwana zitakufunika na uwezo wake aliye juu zitakuvaa ili uweze Akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Mstari wa 4 anasema hivi, anasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Bwana pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Haitoshi, tuende mbele. Anasema sasa, sikia, na huyo malaika akatoa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu akautupa chini ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Tunataka kuona mambo yakitokea, tunataka kuona ishara na miujiza, tunataka kusikia kelele za furaha ya matendo ya Bwana, tunataka kusikia mambo, tunataka kuona umeme. Hizo ni nguvu za Bwana. Tunataka kuona tetemeko ya nchi, mambo ambayo yatatetemesha watu wanaokuzunguka, matendo ya ajabu. Mungu anasubiri uvumba, Mungu anasubiri uvumba, malaika wa Bwana anasubiri uvumba aujaze ili hatimaye umwage, na utakaposhuka chini tutaona radi. Radi ni nguvu za Bwana zitakazotenda mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yako, yatakayofanya dunia itetemeke kwa sababu ya matendo ya Bwana. Lebo sokotolo brahadaskapa yandala babosaya. Maombi yanatenda maajabu. Maombi yanatenda maajabu. Kabla hatujaomba haitoshi muda kukusimulia yale ambayo maombi yanafanya. Maombi yalifungua mbingu siku za Eliya, na maombi yakafunga mbingu. Maombi yalifungua mbingu, yalifunga mbingu, na maombi yakafungua mbingu. Musa aliomba na nchi ikasikia, ikafunua mdomo, ikawameza Waasia na ikafunika baadaye. Hayo ni matokeo ya maombi. Danieli aliomba akiwa kwenye tundu la simba. Simba hawakuweza kumla, maana maombi alifunga kinywa cha simba hata asiwezi kumla.
Shadrach na Meshaka waliomba, walipotupwa kwenye moto, moto ukakosa makali, maana moto wa maombi ni zaidi ya moto wa dunia hii. Wakati Nebukadneza alipowatupa kwenye ile moto, wakakutana na watu waliobeba moto, maana moto unashindana na moto. I pray in the name of Jesus ya kwamba neema ya maombi itakushukia wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza. Hautakuwa wa kawaida, utainuka na utaomba, na moto wa dunia hii hautakunguza, moto wa madeni hautakunguza, moto wa umaskini hautakunguza, moto wa wachawi hautakunguza. Receive fire, pokea moto jioni ya leo. Zakia dadadadaba rababababaya. Tumeona maombi yakifufua wafu. Yesu alisimama mbele ya kaburi la Lazaro akaomba, na mtu aliyekufa siku nne akatoka kaburini. Tunaona maombi, tunaona maombi yakiponya magonjwa, magonjwa yaliyoshindikana kwa maombi magonjwa yanapona. Tunamwona Elia anaomba na kunguru anaamriwa kuja kumlisha. Maombi yana uwezo wa kufanya Mungu aongee na kunguru wa kuletea unachotaka. Hauna kwa sababu haujaomba. Wewe ni maskini kwa sababu haujaomba. Ninakuonyesha leo, ukiomba Mungu ataongelesha chochote. Kalababosha, karabababosha. Mitume waliomba, mitume waliomba, kanisa liliomba, na malaika akakwenda kwenye gereza akafungua minyororo ya Petro, akafungua malango ya Petro. Petro akatoka kwa sababu ya maombi. Lakuta manaya, Paulo na Sila waliomba na misingi ya gereza ikatikisika na malango yakafunguka. Mungu anasubiri watu waombe, maana Mungu hajabadilika, ni yeye yule yule jana na hata milele. Anasubiri mtu aombe ili aweze kutenda, anasubiri mtu aombe ili akapate kufanya, anasubiri mtu aombe. Simama kwa miguu yako. Rakatalabaya yenderebosia. Hatutakaa chini kuona wachawi wana influence maisha ya watu. Hatutakaa chini kuona waganga wanafanya vitu vinavyoonekana na wana wa Mungu tumekunja nne. Makuhani wa kweli wainuke sasa. Rabababababaya yenderebobosaya lekadabarabalabaya. Watakaobadilisha vitu, watakaoomba kanisa likue, watakaoomba watenda dhambi waokoke, watakaoomba ishara na miujiza ikaweze kutokea, watakaoomba wamama wasio na watoto wapate watoto, watakaoomba watenda dhambi wakimbie kutoka nyumbani waseme nataka kuokoka. Watu watakaoomba wagonjwa mahospitalini, tuko hapa na watu wa Muhimbili, tunataja wodi moja na tunaamsha wagonjwa wote. Watu watakaoomba, watu watakaoomba kubadilisha mitaa yetu, Mungu anasubiri. Korabashaka lemo supradia. Inua sauti yako jioni ya leo. Yandala bragarosha, anza kumshukuru Bwana. Yandala bragarosha yendeketele bradosa, anza kumshukuru Bwana kwa wito huu mkuu, kwa wito huu mkuu, kwa wito huu mkuu. Inua sauti yako jioni ya leo. Rababababababosha yandala bragarosha yekele bakatola manaya yandala bragarosha kalababababosha. Mungu ametuamini na kitu kikubwa kinaitwa maombi. Mwanadamu kuongea na Muumba sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Tunaweza kuongea na Bwana akatenda. Inua sauti yako umshukuru Bwana kwa wito huu mkuu hata jioni ya leo. Malige dosobradia zanamananda Barala yende boskopedia sapaligadaya rabuskopedia ende bosabradia. Ah, radadabosha leketelebabosha manderebos katalamanaya yenderebos yalabragados yenderebrogodos. Naomba kinanda, naomba kinanda. Yendere la bragadabosha yatatalabahadabaya. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Sio mapenzi yetu kutokuomba, sio mapenzi yetu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hata roho zetu zinajua ya kwamba wokovu wetu na uzima wetu na mambo yote tunayohitaji yanapatikana kwa njia ya maombi. Lakini kuna madhabahu yanayozima maombi, yanayopinga maombi. Tusipoharibu hayo madhabahu kwenye maeneo haya, kwenye nyumba zetu, haya madhabahu yataendelea kutuzuia kuomba. Jioni ya leo tunakwenda kuomba. Na ombi la kwanza, tunaenda kuvamia madhabahu yanayozima moto wa maombi, yanayotufanya tuwe wavivu katika mahali pa maombi. Unaenda kuomba kwa bidii, mtu wa Mungu, maana ukifunguka katika ile eneo utayabadilisha maisha yako. Nakwambia utabadilisha hali yako, utaibadilisha familia yako, utalibadilisha taifa lako, utakibadilisha kizazi chako. Ukiamuka katika ile eneo na yale madhabahu yaliyokushika na kukuzuia na kunyamaza kuachia, ninakuhakikishia hawajamuona mtu bado, wanakwenda kumuona mtu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, ninaharibu kila madhabahu ya uovu yanayonizuia kuomba, yanayotuzuia kuomba kama kanisa, yanayotuzuia kuomba kama familia, yanayotuzuia kuomba kama mtu mmoja mmoja. Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya waganga yanayoshindana nami, madhabahu ya mizimu ya ukoo yanayokataa kuinuka kwangu, yanayonipinga kwenye maombi, yanayonizembesha kwenye maombi, yanayonilaza kwenye maombi, kwa damu ya Yesu ninayaharibu usiku wa leo, ninayaharibu usiku wa leo, ninayaharibu usiku wa leo. Inua sauti yako mtu wa Mungu, anza kuharibu kila madhabahu yanayopinga maombi, yanayopinga maombi ya kanisa hili, yanayopinga maombi ya Redeemers, yanayopinga maombi yako, yanayopinga maombi ya familia yako. Inua sauti yako jioni ya leo, tunashambulia haya madhabahu. Yako halisi mno, yako halisi mno, usifanye mchezo nayo, yamekuchelewesha mengi, usifanye mzaha nayo. Madhabahu yanayozima elegadoza legiando banaya legilalalaboza legiana manaya, madhabahu hayo lazima tuyaharibu, lazima tunayaharibu. Yanayozima moto enda kila bayanda yaharibu usiku wa leo. Oh, malika doza malika daya Debora, inuka uharibu madhabahu. Esther, inuka uharibu madhabahu. Rabababaya Daudi, inuka uharibu madhabahu. Gideoni, inuka uharibu madhabahu. Yusufu uko wapi? Haribu madhabahu. Lekuna manaya ra Zekiadoba, madhabahu yanayozuia ili kanisa kuomba, tunayaua leo, tunayapiga leo kwa radi na Umeme tunayaharibu leo kwa jina la Yesu. Tunayavunja leo kwa jina la Yesu. Tunayaharibu leo kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yanayopinga kuomba, yanayotawala anga hili, yanayotawala mitaa hii, tunayaharibu leo, tunayaharibu leo, tunayaharibu leo kwa moto ulao, kwa moto ulao, tunayaharibu leo. Karadadadadadadadadaba sekia dababaya sekia dadadadaba sekia dadadadaba sekia dabadabaya sekia dabadabayaba yekalabalabalabaya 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 yekalabalabalaba. Shambulia hayo madhabahu, shambulia hayo madhabahu. Usiache jiwe, usiliache jiwe, usiliache jiwe, usiliache jiwe. Balika daba kwa moto ulao tunayateketeza na makuhani wao, tunayateketeza na makuhani wao. Madhabahu yanayokataa maombi, yanayopinga maombi, tunayaua leo, tunayakanyaga leo, tunayaponda leo, tunayachoma moto, tunayachoma moto. Jioni ya leo Redeemers wataomba, Redeemers wataomba, Redeemers wataomba, wachungaji wataomba, washirika wataomba, wanabiashara wataomba, wanataaluma wataomba, wamama wataomba, vijana wataomba, wababa wataomba, watoto wataomba. Fire, fire, fire. Sakadaba, sakalaba, sakalaba, seprodia samanaya kata lebosia labaya rakatadaba hadaya zekele baba babaya yenda labayagada. Tunaendelea na maombi kwa damu ya Yesu. Tunatisha wakuu wa anga, wakuu wa anga la Kimara, wakuu wa anga la Ubungo, wakuu wa anga la Dar es Salaam, wokalabaya, wanaoshindana na mafanikio ya Redeemers, wanaoshindana na mafanikio yetu, wakuu wa anga, kwa damu ya Yesu tunawatisha, tunawatisha, tunawatisha. Tisha leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatisha leo. Rekedegedegereba rababababaya, wazee wa mji, wazee wa mji wanaotunga mabaya kinyume cha huduma hii, wanaotunga mabaya kinyume na familia zetu, kinyume na wachungaji, kinyume na washirika. Jioni ya leo moto wa Bwana na wale moto mwingi wateketeze. Jioni ya leo tunaharibu viti vyao, tunavichoma moto viti vyao. Fire, fire, fire! Kwa jina la Yesu tunachoma, tunachoma viti vyao. Achilia hili kanisa, achilia hili kanisa, achilia hili kanisa. Wakuu wa anga wanaotawala Kimara hii, Dar es Salaam hii, Ubungo hii, achia, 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 achia Michungwani, achia leo, achia leo. Ayo balaa, ayo balaa, zekiano mano nabobo shalamaya kerebo shalamanaya nabamana manaya leketelebo shalamanaka zamanaya.
Samanaya. Lekina mahanaskopa. Ribokunama naskapradua. Zinebo kalabahana. Lebuso pradia kata. Yanu zupridia. Zekitata, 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 zekitada, zekitada. Yalabalabalabalabalabaya. Tunaondoa vizuizi, tunaondoa vizuizi vya maendeleo, tunaondoa vizuizi vya kusonga mbele, tunaondoa vizuizi vya kuendelea, tunaondoa vizuizi vya kukua, tunaondoa vizuizi vya kufanikiwa, tunaondoa vizuizi vya kutukuzwa, tunaondoa vizuizi vya kuheshimishwa. Hey, hey, allora, allora, maligelo, mareresha, branda zobaya, kalandrodosia, mezusanai, Rabba Shalamaya, Kadabo Shalamaya, Nenene Mosayamaya. Glory, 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 glory. Hallelujah, Baba. Hallelujah, Baba. Katika jina la Yesu tumeomba. Hallelujah. Glory, glory, glory. Da-da-da-da-da-bos. Amen. Amen. Sehemu hiyo ya kwanza tumeomba kama wafalme, tumeongelesha vitu. Sasa nataka uombe ombi moja tu kama kuhani, kusema na Bwana. Unajua sasa unasema na Elohim, unasema na Adonai kama kuhani wa Bwana, na utamwambia Roho Mtakatifu jioni ya leo, inua kiwango changu cha maombi usiku wa leo. Roho wa Bwana, inua kiwango changu cha maombi. Ukipata umebubujika, unaruhusiwa kuendelea. Unaenda kuomba tu Roho wa Bwana. Sasa unajua muda huu hauongeleshi vitu, unamwongelesha Mungu wa mbinguni. Umeongea kama mfalme, sasa unaenda kuongea kama kuhani, ukimwambia Baba, Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha maombi usiku wa leo. Sema, e Baba, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha maombi usiku wa leo. Sema, Baba, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha maombi usiku wa leo. Sema, Baba, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha maombi usiku wa leo. Sasa sema na Bwana. Lekuta manaya gada leruazupredia ande zekeleba zaprado zaprado kalibaya rado ze eba he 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 maliguduba zamanazwa parisco predia halinda maya erialazwa maliprodusa helelelelelelelelesa malikadaba. Baba, kwa roho wako inua Baba kiwango cha kanisa hili, kiwango changu cha maombi. Radadadadadada, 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 radadadadadadada, radadadadada, radadadadadada, radadada, radozaba elelele robosa biagada bara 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 bara.
Yenderebosaya. Sitaendelea kukaa mahali pa kushindwa. Sitaendelea kukaa mahali pa aibu. Sitaendelea kukaa mahali pa kudharauliwa. E Baba, inua kiwango changu leo. Oh, liebosalabaya. Inua kiwango changu leo juu ya waganga na wachawi wa mji huu. E Baba, inua kiwango changu juu ya waganga na wachawi wa mji huu. Baba, inua kiwango changu Jehova Elohim, Elohim. Radadadadabos. Radadabos satalabahaya. Yendebos salabayanda. Juu ya vinavyozuia watu kuomba katika mji. Baba, Baba, inua kiwango changu cha maombi. Inua kiwango changu cha maombi. Wezesha madhabahu yangu ya maombi. Wezesha madhabahu yangu ya maombi. Yape nguvu madhabahu yangu ya maombi. Wezesha madhabahu yangu ya maombi. Rakatabala, rakatalaba, rakatalaba, rakatalaba. Shakiana, shakiana, rababosa, rababosa, rababosa. Nisafirishe, nisafirishe Bwana. Malika dosa kutoka kiwango hiki nipeleke juu, nipeleke juu, nipandishe. E Bwana, nipandishe mlima wa maombi, nipandishe leo. Alalabos shalabahanda kalababos yalamana skoparia. Oh, rakatatata manderebos yalaba. Hallelujah. Yesu, nataka kufanana nawe, nitumie upendavyo. Nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe. Kola baba. Yesu, nataka kufanana nawe, nitumie upendavyo. Nataka kufanana nawe. Kaluba sabradagadaya rebo salamanaya libo satayagababa lenano zabradia. Niombe kama Yesu, niombe kama Yesu, niombe kama Yesu, niombe kama Yesu, niombe kama Yesu. Yesu, nataka kufanana na wewe katika maombi. Rakiadoskopaliga radadadadadadadadaba raboselabanaya lekinananamasa rabosilababaya ramanaya zekiadoa zekiadoa ruzo predia. Yeah. Nataka kufanana nawe Jesus, Jesus, Jesus. Radadabos. Glory, glory, glory. Jesus, Jesus, Jesus.
Inua sasa mikono yako, muda wetu umeisha sasa. Inua mikono yako sasa. Taendelea na hiyo huduma ukifika nyumbani. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana. Hallelujah. Anza kumshukuru Bwana. Hautabaki ulivyo. Anza kumshukuru Bwana. Hivi ni viwango vingine. Anza kumshukuru Bwana. Hautabaki kama ulivyo. Anza kumshukuru Bwana. Hey, kalabaya. Yandalabaya gadesko borona. Lobobosh. Legadababos. Wapindua mji. Wapindua mji. Wapindua vijiji. Wapindua mitaa. Wapindua mataifa. Wapindua bara. Lebo salamanaya. Wanainuka hapa leo. Glory to Jesus. Oh, nataka kufanana nawe. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus. Yes. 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 Thank you Jesus. Hallelujah. Yes. Thank you Jesus. Hallelujah. Baba, tunakushukuru. Tunakupa sifa, utukufu na heshima. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Glory, glory, glory. Amen. Hallelujah. Kwa sababu tulihitaji mkesha. Amen. Kwa sababu tunataka mkesha. Amen. Tupate muda wa kujiachia vizuri. Ijumaa la kuandaa moyo wako. Utakuwa usiku wa tofauti. Sema amina iliyo hai. Kama umebarikiwa katika ibada hii, sema haleluya. Kama kuhani mteule wa Bwana, chukua sadaka yako tukamilishe ibada. Asante. Thank you Jesus. Praise, mtanifanyia mazoezi ya wimbo. Hey, nataka kufanana nawe. Tutaimba kwenye usiku huu. Kiwa tayari na sadaka zetu, tusimame kwa miguu yetu. Thank you Jesus. Inua sadaka yako. Hallelujah.
Hizi siku 7 ni za watu ambao wako serious. Ukiwa serious na hizi siku 7, usifanye mzaha nazo. Najua nilisoma neno nikaona kitu kwenye Isaya 58 kinaogopesha pia, lakini kikanipa hekima. Mstari wa 13, Isaya 58 mstari wa 13, kama ukigeuza mguu wako usisahau, usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kutafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Hizi siku ambazo tumetenga kwa siku zetu za Sabato, siku ya kumngoja Bwana. Usichanganye vitu vyako na siku ya Bwana. Usitafute mambo yako at the expense ya siku za Bwana. Utachelewa sana inapofika kwenye mambo ya Bwana. Anasema ukita siku ya furaha, siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kutafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Hapa naongelea kuhusu mfungo, tunajua kuanzia ule mstari wa 6. So ukisanctify hizi siku, una majukumu yako ya kila siku unayafanya, lakini unayafanya kwa umakini, ukijua hii sio siku ya kawaida. This is majorly, specifically. Wengine wetu mna uwezo wa kuzuia mambo yenu wenyewe. Sio kila mtu ameajiriwa kwa shirika ambalo limekaza nyati, hauna muda. Wengi hapa mnafanya mambo yenu wenyewe. So siku kama hizi ni siku za kuziangalia sana kwa jicho lingine, usije ukaachwa nyuma. So ukimaanisha kama hii siku, ndio upande wa pili huo wanajua haya mambo. Wanajua haya mambo. Ukitoka hapa na umetimiza kanuni, ninakuhakikishia baada ya siku ya 7 utaona utaingia kwenye raha, rest. Rest. Hii ni siku inayokutengenezea sabato. Hujui kutengeneza sabato yako. Unatengeneza sabato. Sabato maana yake ni raha. Wakati Mungu atafanya vitu na unakaa unaangalia na hivi ilitokea lini? Wakati Mungu anafanya provision, upaji wa kiungu mpaka unasema na niliomba lini hiki? Kama utaheshimu siku za Bwana, I'm telling you utamwona Bwana. Sema amina iliyo hai. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, tunakuabudu, tunakupenda na tunakuheshimu sana. Jioni ya leo kama makuhani wako tunaikamilisha ibada yetu leo kwa sadaka hizi. Ukazipokee Bwana, ukazitakabali, zikatie nguvu madhabahu yetu ya mbinguni, na ukatuwezeshe kutenda duniani. Vitu vya dunia hii vikatuitikie, vikatukubali kwa mamlaka ya jina la Yesu anayetuwezesha kutoka madhabahuni, mahali pako patakatifu. Baba, tunakushukuru maana nguvu zetu zinatoka kwako. Ndio maana kwa sadaka hii tunakuabudu, tunakupenda, tunatoa kwa furaha tukitarajia mavuno yetu. Kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Ninakufunika kwa damu ya Yesu. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Alichokupa Bwana leo adui hata kunyang'anya. Madhabahu yako yamewezeshwa, hayatazimwa tena. Moto uliowaka leo hakuna kitakachouzima katika jina la Yesu. Siku mbili zilizobakia, Alhamisi na Ijumaa, zitakuwa za kihistoria katika maisha yako. Utamuona Bwana kwa viwango vingine. Natangaza usiku wa leo usiku wa ufunuo tena.
Malaika wa Bwana akutembelee, mbingu zikakufungukie, ukamwone Bwana mwenyewe katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Basi Mungu wa amani aliyemleta na kutoka wafu, mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu anifanye mimi kwa mkamilifu katika kila tendo jema, nipate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yangu pendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Amen. Barikiwa na Bwana. Amen. Toa sadaka yako kwa furaha, ukienda nyumbani kwa amani ya Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukiwa pamoja na wewe. Glory.